Mungu Baba, nasema familia na
JAMILA wewe, JAMILA.
Yo, acha nichafue hapo kidogo.
This is Big G.
Nyuma pale mnafanya vizuri. Tanzania, jirusha. Yeah. Sukuma twende. Tanzania wote. Muda mrefu Jamila tuonane, penzi kana kuleta kwa nyumbani. Karibuni kupe kiti tueleze mema. Jamila alikuwa anakulia, anashindwa kuongea. Mimi mwenyewe nikaumia, kujiuliza kwa nini Jamila analia, wanawake amemuacha. Jamila analia, wanawake amemtupa. Jamila analia, wanawake amemuacha. Jamila analia, wanawake amemutupa. Jamila alipoanza kuongea, aliongea na maumivu mengi, na vile alikuwa anaongea nikamuonea huruma. Yetu alianza penzi bora, siku nyingine arudi nyumbani kumuuliza kama amepata mwingine, akakufikiria Jamila analia, wanawake amemuacha. Jamila analia, wanawake amemtupa. Jamila analia, wanawake amemuacha. Jamila analia, wanawake amemtupa.
Asante sana jamani. Unajua nimekuja na mamangu kwa ajili ya kitu kimoja, aone ndugu zangu Tanzania, aone nyie. Hii Kiswahili ambacho natumia naongeaga, mnasikia kwenye Kiswahili kimuziki, Kiswahili kwenye redio, nimejifunza mwenyewe. Mimi sikuzaliwa Mswahili, nilianza kujifunza Kiswahili mwaka 2001. Juzi nilikuwa na mamangu kwenye EFM. Mamangu unajua anaongea kile Kiswahili cha Waganda ile. Naomba chakula habari yeye. Aliposikia wale wa EFM walipokuwa naongea, akasema hao Watanzania hawaongei Kiswahili, wanakivuta tu, unajua. Mamangu yuko pale. Mama, hii ndio familia yangu Tanzania. Hao ndio watu ambao wanampenda mwanao. Huyu ndio mama mzazi kweli. Cha msingi, asante sana Tanzania kunipenda mimi. Tafadhali asante. Makofi kwenu tafadhali. Nimekutana na Watanzania wengi ambao wanasema Chameleone, ulipokuwa unaumwa tulikuwa tunakuombea sana. Mashaallah, alhamdulillah, asante Watanzania. Labda Mwenyezi mwenyewe kasikia maombi akasema, huyu kijana acha nimuongezee chance moja. Tuko hapa kwenye Bongo Flava Honors kwa ajili ya yule Mungu mwenyewe aliyetuumba. Angekuwa Yesu wote hatungekuwa hapa hivi, au sio? Welcome my brother Sugu. This is my brother Joseph. Honorable Mheshimiwa ndio alinialika nije hapa kwa Bongo Flavors. Kwa hiyo wewe kama mkurugenzi mwenyewe njoo ambie watu chochote ambacho unataka kuongea nao, au sio?